Mungu anaenda kukuponya siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Inua mikono yako juu, sema nakataa kukaa nje ya safina.
Nakataa kukaa nje ya safina.
Kanyaga chini, sema kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Naingia ndani ya safina.
Naingia ndani ya safina.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Naingia ndani ya safina. Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo naingia ndani ya safina kwa kinywa cha nabii wangu, naingia ndani ya safina. Ndani ya safina kuna amani, ndani ya safina kuna afya, ndani ya safina kuna furaha, ndani ya safina kuna uzima, ndani ya safina ni salama. Naingia ndani ya safina kwa damu ya Yesu Kristo, naingia ndani ya safina.
In the name of Jesus.
Amen.
Baba ameniambia ya kwamba niwaingize watu ndani ya safina.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema naingia ndani ya safina.
Naingia ndani ya safina.
Na ninapokuingiza ndani ya safina, utatoka sehemu ulipo na Mungu atakupeleka sehemu nyingine katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kama ungeshangilia upokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Ninapokuingiza ndani ya safina, Baba atabadilisha historia yako ya kulia, hautakuwa na kulia tena.
Yes. Amen.
Baba atahakikisha kukosa usalama kwako kitageuka kuwa usalama kwako.
Amen.
Baba atahakikisha kukosa pesa kwako utapata pesa katika jina la Yesu.
Yes.
Inua mikono yako juu, kanyaga chini, sema naingia ndani ya safina. Rudi kwenye kiti, wakalie maadui zako, na maadui zako wakose pumzi, wadondoke na wafe katika jina la Yesu. Pokea neema ya safina, pokea neema ya safina, pokea neema ya safina. Kutoka 2:1 mpaka 8. Sijui kama utanisomea kwa haraka.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating to somebody?
Yes,
Baba akutende kwa mema katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, ninaingia ndani ya safina.
Baba, katika jina la Yesu. Naingia ndani ya
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, naingia ndani ya safina siku ya leo, naingia ndani ya safina kwa kinywa cha nabii wangu na neema na mafuta yatendayo kazi. Kwa neema hii naingia ndani ya safina, mimi na familia yangu naingia ndani ya safina, mimi na uchumi wangu naingia ndani ya safina. Ndani ya safina kuna mema kwa ajili yangu, ndani ya safina kuna mazuri kwa ajili yangu, naingia ndani ya safina.
In the name of Jesus.
Amen.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti moja wa Walawi, na yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema nitafichwa katika jina la Yesu.
Nitafichwa katika jina la Yesu.
Alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi na akakipaka lami, na baada ya kuipaka lami akamtia mtoto ndani yake, na akakiweka majani, akakiweka katika majani kando ya mto. Na umbu lake yule mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka ili aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Na akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia na akasema, huyu ni mojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako ili akunyonyoshee mtoto huyu? Basi Farao akamwambia, enenda. Basi binti Farao akamwambia, enenda. Na yule kijana akaenda akamuita mama yake na yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Na yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha mpaka mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanaye, na akamuita jina lake Musa. Piga kelele, sema Musa.
Musa.
Akasema ni kwa sababu nalimtoa majanini ndani ya safina. Sasa nimekuja na habari njema kwa ajili yako ndani ya wiki hii.
Yes.
Ya kwamba Mungu ameniambia nikuingize ndani ya safina.
Amen.
Wakati mamake na Musa alipozaa, ilimkuta ametangulia kumzaa mtoto mmoja anaitwa Haruni.
Yes. Amen.
Haruni aliyekuwa ni kuhani.
Amen.
Na akamzaa mtoto mwingine anaitwa Mariamu.
Amen.
Lakini akaja akamzaa mtoto wa tatu anaitwa Musa.
Amen.
Wakati Musa amezaliwa, Farao alitoa tangazo.
Yes. Yes.
Akasema kila mtoto wa kiume anayezaliwa na aweze kuuawa.
Yes. Yes.
Na kila ambacho yule mama alikifanya, yule mama alienda akatengeneza safina.
Yes. Yes.
Piga kelele, sema safina.
Safina.
Na akamchukua mtoto akamhifadhi ndani yake.
Yes.
Kisha ninamuuliza Bwana, safina maana yake ni nini?
Yes. Yes.
Baba akaniambia, safina ni sehemu ambako inawakinga watu na mauti.
Yes. Yes.
Safina ni sehemu ambako inawalinda watu dhidi ya magonjwa.
Yes.
Safina ni sehemu ambako inaficha hatima za watu.
Yes.
Safina ni sehemu ambako wafalme wanazaliwa.
Yes.
Safina ni sehemu ambako biashara za watu zinaonekana.
Yes.
Safina ni sehemu za watu ambako afya za watu zimo ndani yake.
Yes.
Nami nimekuja na mafuta. Nimekuja kama baba yako. Baba ameniambia ndani ya wiki hii, kama Musa alivyofichwa ndani ya safina, nitakuingiza ndani ya safina. Aliyeshangilia pokea neema ndani ya safina. Rudi kwenye kitu kae kidogo. Na yule mtoto akachukuliwa akafichwa ndani ya safina. Wakati majeshi na zina polisi wanawaua watoto wote waliozaliwa wa kiume wa Waebrania, Musa alikuwa miongoni mwao, lakini Musa alibaki salama kwa kuwa alikuwa ndani ya safina. Wakati ya magonjwa ukoo yanaua watu, wewe utabaki salama, bado utakuwa ndani ya safina. Wakati wengine wanakosa mtaji, watu wanashangilia kama wanaroga, na katangazia usalama juu yako. Nenda kafanye biashara ndani ya safina, nenda kaolewe ndani ya safina, nenda kabarikiwe ndani ya safina. Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, naingia ndani ya safina.
Katika jina la Yesu naingia ndani ya safina.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaingia ndani ya safina.
Jina la Yesu, naingia ndani ya safina. Ni mimi naingia ndani ya safina.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Baada ya mtoto Musa, Musa anayemzungumzia ni huyu Musa nabii aliyekuja kuwabeba wana wa Israeli.
Yes. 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 Amen.
Angalia, kama asingeliingizwa ndani ya safina, kumbe Musa angekufa, asingefika kuwatoa wana wa Israeli utumwani.
Yes.
Na kama wakikumaliza na hayo magonjwa, kumbe ni wewe ndio umeandaliwa kuwa Musa wa familia yako.
Yes.
Utafika, utamsaidia baba yako, utafika, utasaidia ndugu zako. Watu wanashangilia kama wanaroga. Hayo, huo ugonjwa hautakuua, huo uchawi hautakuua. Kanyaga chini, sema naingia ndani ya safina, sitakufa na maradhi.
Naingia ndani ya safina, sitakufa na maradhi.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu naingia ndani ya safina, sitakufa na maradhi.
Jina la Yesu, naingia ndani ya safina, sitakufa na maradhi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila maradhi haitanigusa kwa jina la Yesu, haitaniua, haitaniua kwa jina la Yesu, kwa jina la
Maradhi yanaachia, maradhi yanabaki nje. Mimi naingia ndani ya safina, sitakufa na njaa, njaa haingii. Mimi naingia, sitakufa na njaa.
In the name of Jesus.
Yesu. Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Na Biblia inaniambia kwamba wakati watu wa mwana wa Farao, binti Farao alipoenda katikati ya mto, mara ghafla akaona pembeni kuna kisafina.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe kisafina kinaonekana, lakini ndani kuna cha thamani. Utakuwa cha thamani ndani ya safina. Afya itakuwa safina yako, ndoa itakuwa safina yako, biashara itakuwa safina yako. Sijajua watu hawa wanashangilia kama wanaroga. Nimekuja kutangaza kama nabii wako, utajiri ukae safina yako, pesa ikae safina yako, uchumi ukae safina yako. Walioruka juu wapokee neema ya safina. Sema fire mara tatu. Rudi kwenye kitu kae. Na yule mama aliposogea akawaita watumishi wake, akawaambia mchukueni yule mtoto muweze kuniletea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kumbe dada yake Mariamu alikuwa anangojea kwa mbali.
Ndio. Yeah.
Baba ameniambia ukiwa ndani ya safina unapata msaidizi wa hatima yako. Nisikilize, rudi kwenye kitu kae. Kumbe Musa usaidizi wa hatima yake ulikuwa ni ndani ya ikulu.
Yes.
Watu wanaroga, piga kelele, sema ikulu.
Ikulu.
Maana katikati ya watu ambao wamesoma na wameishi maelimu ya juu, Musa amekulia ikulu kwa Farao.
Yes. Amen.
Oh, hayo magonjwa aliyaleta ili uonekane huko ikulu.
Yes.
Walipojua wametumaliza, wakatushtukia tumeibukia ikulu.
Ndio. Yes.
Walipoweka maji, maji yote yakagawanyika.
Yes. Amen.
Walipoweka ukuta ukadondoka kwa kelele za shangwe. Na watabiria watu ambao
Wanaingia kwenye ikulu za pesa zao, wanaingia kwenye ikulu za afya zao. Ingia kwenye ikulu ya uponyaji wako, ingia kwenye ikulu ya ndoa yako. Piga kelele, sema naingia ndani ya safina. Watoto wangu wanaingia, mama yangu anaingia, huduma hii inaingia. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Naingia ndani ya safina, haitaharibika. Naingia na ndoa yangu ndani ya safina.
In the name of Jesus. Alipokwisha kumchukua mtoto, kumbe Mungu alimwandaa msaidizi wa hatima. Oh, wewe umefika hapo umejua utafanikiwa, lakini unapoingia ndani ya safina kuna msaidizi wa hatima yako. Babu, utafanikiwa, utakuwa tajiri. Waliosema mimi na huo ugonjwa wa madaktari walisema kwamba utakaa upone. Naona kuna msaidizi wa hatima yako. Unaingia ndani ya safina katika jina la Yesu. Kamata kiuno, ruka juu, sema ndani ya safina. Sema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Tikisa kiuno chako, sema fire. Rusha mguu kidogo, sema fire. Kamata kichwa, sema fire ya. Kaa, sema fire. Ruka juu, sema fire. Am I talking to somebody? Rudi kwenye kitu kae. Watoto wa baba, niangalie vizuri. Wakati watu wanauawa, Musa alihifadhiwa ndani ya safina.
Yes. Amen.
Wakati watu wanakufa na njaa, nitakuhifadhi ndani ya safina.
Yes. Amen.
Watu wanaroga, wakati familia yako wanaharibikiwa, utawachukua utawaingiza ndani ya safina.
Yes.
Walioshangilia wapokee hiyo neema katika jina la Yesu. Rudi kwenye kitu kae. Na Mariamu akamwambia ya kwamba kuna huyu ni mtoto mmoja wapo wa binti wa Waebrania.
Yes.
Na ninachotaka nifanye, naomba nipe ruhusa ili niende nikamtafute mama yake.
Yes.
Niweze nikatafute binti mmoja mwanamke yote katikati ya wanawake wa Waebrania ili aje amnyonyeshe.
Yes. Ndio. Yes.
Na Mariamu alikuwa anamjua mama yake na Musa.
Amen.
Naye akaenda akamuita mamake na Musa.
Amen.
Na akaja akamnyonyesha Musa.
Yes.
Kwa sababu Musa amehifadhiwa ndani ya safina.
Amen.
Walijua wamekumaliza.
Yes.
Hata mimi sijui imekuwaje. Watu hawa sijui wanashangilia wanaroga. Walipoweka kwa ukuta, hata sisi sijui tumevukaje.
Yes.
Pokea neema ya kuvuka ndani ya safina. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Nimekuja na mafuta ndani ya wiki hii.
Yes, the sniper.
Utahifadhiwa ndani ya safina katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo safina ni sehemu ya wokovu.
Amen.
Waebrania 11:7. Waebrania 11:7.
Waibrania 11:7.
Inasemaje?
Nasoma. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu,
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana,
katika habari za mambo yajayo,
bado kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina,
kwa jinsi alivyomcha Mungu alitengeneza safina ili iweje?
Apate kuokoa nyumba yake.
Apate kuiokoa nyumba yake.
Amen.
Safina ni wokovu.
Amen.
Mama yako ataingia ndani ya safina.
Amen.
Baba yako ataingia ndani ya safina. Ndoa yako itaingia ndani ya safina. Biashara yako ikawe ndani ya safina. Kumbe safina ni uponyaji.
Yeah.
Kumbe safina ni wokovu.
Amen.
Kumbe safina ni baraka.
Amen.
Kumbe safina ni neema. Pokea kuhifadhiwa ndani ya safina. Rudi kwenye kitu kae. Kwa hiyo Nuhu anakuja kuhifadhiwa ndani ya safina.
Amen.
Na safina haihifadhiwi peke yake.
Yes.
Anahifadhiwa Nuhu na nyumba yake.
Amen.
Alihifadhiwa kwa ajili ya nini? Rudia, isha hapo. Alihifadhiwa kwa ajili ya nini? Mwanzo 6:17 na 18. Inua mikono yako juu, sema naingia ndani ya safina katika jina la Yesu.
Naingia ndani ya safina katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Naingia ndani ya safina katika jina la Yesu. Kwa mkono wa nabii. Naingia ndani ya safina. Naingia ndani ya safina. Naingia ndani ya safina.
In the name of Jesus.
Mwanzo 6 mstari wa 17 nasoma.
Na 18.
Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi.
Nitaleta gharika, matatizo juu ya nchi.
Nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai,
Na nakwenda kuharibu wanadamu wote na wanyama wote,
isiwepo chini ya mbingu.
Isiwepo juu ya uso wa nchi.
Kila kilichoko duniani kitakufa.
Kila kilichoko, inua mkono wako juu, sema nakataa kufa.
Nakataa kufa.
Ehe.
Lakini nitafanya agano langu nawe
Nitafanya agano langu nawe kwa thabiti.
kuwa thabiti, Nawe utaingia katika safina.
Kuna watu wanaroga hapa. Baba amesema atafanya agano na wewe.
Yes.
Na agano lako na Mungu ni kuingia ndani ya safina.
Yes. Amen.
Inua mikono, kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Fanya agano na mimi, niingize ndani ya safina. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Fanya agano na mimi.
Baba, kwa jina la Yesu. Fanya agano na mimi mfalme.
Niingize ndani ya safina. Tayari kusikia.
Kwa mkono wa nabii.
Niko tayari kutii.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Look at me. Nami nitafanya agano imara katikati yangu mimi na wewe.
Yes. Amen.
Wewe utaingia ndani ya safina.
Yes.
Wakati naleta kifo, watu kufa, agano langu litakuwa limekuhifadhi.
Yes. Amen.
Safina ni agano ya kwamba watu wengine wanapougua, wewe hautaugua na wazazi wako.
Amen. Yes.
Safina ni agano.
Amen.
Watu wengine wanapokosa biashara, wewe utafanya biashara.
Yes.
Safina ni agano. Watu wengine wanapokaa bila ndoa, wewe utaingia kwenye ndoa. Aliyeshangilia, pokea neema, pokea safina, pokea safina, pokea safina.
Napokea.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu kae. Anasema na agano langu litakuwa imara katikati yangu mimi na wewe.
Amen.
Na utaingia ndani ya safina.
Yes.
Ninapoleta kifo na mauti, wengine watakufa lakini wewe hautakufa.
Yes. Amen.
Nimekuja kuondoa kifo juu yako wiki hii.
Amen.
2024 hautakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyeshangilia uchumi wako hautakufa.
Amen.
Maana napokuingiza ndani ya safina, pokea neema ya safina, neema ya safina.
I receive.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, the
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Mwanzo 7:1 mpaka 4, 1 na 4. Mwanzo 7:1 na 4.
Mwanzo 7 mstari wa kwanza nasoma. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote, katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe unastahili, una haki Nuhu,
katika kizazi hiki.
Katika kizazi hiki.
Mstari wa 4.
Aha.
Kwa maana baada ya siku 7, nitainyeshea dunia mvua siku 40, mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi.
Baada ya siku 7 nakwenda kuleta mvua siku 40, mchana na usiku, na kila chenye uhai Sijui watu hawa wanaroga. Kila chenye uhai ambacho kipo juu ya uso wa dunia,
Yes. Ndio. Nitakifutilia mbali.
Inua mikono yako juu, sema Baba, naomba usifutilie familia yangu.
Baba, naomba usifutilie familia Bwana, katika jina la Yesu, naomba usinifutilie.
Sema Bwana, katika jina la Yesu, naomba usinifutilie. Omba biashara yangu isifutiliwe. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Usinifutilie Bwana, kwa jina la Yesu, familia yangu, afya yangu, uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usinifutilie mbali, usinifutilie mbali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, naomba usinifutilie, usinifutilie mbali katika dunia hii, familia yangu, imani yangu, usifutilie mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, naomba unikumbuke, nipate rehema mbele zako, nipate rehema mbele zako, usinifutilie mbali.
In the name of Jesus.
Amen.
Nyota za wengine zinapofutuliwa, ya kwako ibaki.
Yes. Amen.
Ni ombi langu watu wanapokosa nguvu, wewe ukawe na nguvu.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Nami nitakifutilia kila chenye uhai.
Amen. Amen.
Lakini Nuhu, utakuwa na agano na mimi.
Ndio.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Fire.
Utakuwa na agano na mimi ndani ya safina.
Yes. Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na kuingiza katika agano.
Amen.
2024 watatafuta magonjwa kwako watayaona.
Amen.
Na kama waliyachomeka watayabeba na watoto wao katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema ndani ya safina mara tatu.
Ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya safina.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, the sniper.
Sema bila kusikia.
Amen.
Mwanzo 7:7 mpaka 9.
Nuhu akaingia katika safina.
Nuhu aliingia wapi?
Katika safina.
Ongea basi. Nuhu aliingia wapi?
Katika safina.
Aliingia na nani?
Yeye na wanawe.
Eti aliingia peke yake?
Yeye na wanawe.
Wiki hii utawakomboa wazazi wako.
Amen.
Walioshangilia utakomboa watoto wa shangazi yako.
Amen.
Kwa kuwa uko ndani ya safina, ndugu zako watakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na yeyote atakayejaribu kuwaroga, walioruka juu adui adondoke kwa niaba yako.
Yes.
Sema fire.
Fire.
Yeye Na wanawe ka.
na wanawe. Na mkewe.
Na mkewe.
Na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika,
Na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika,
na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege na vyovyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu.
na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege na vyote vinavyotambaa juu ya nchi, wakaingia ndani ya safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu Mimi nimekuja, Mungu ameniamuru.
Amen.
Ya kwamba wewe na biashara yako mtaingia ndani ya safina.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Na angalia watu walipoingia ndani ya safina.
Yes.
Ni nini kilitokea? Look at me. Nuhu ameambiwa atengeneze nini?
Safina.
Safina. Na safina itakuwa ni agano katikati yake yeye na Mungu.
Amen.
Agano ni mkataba usioweza kuvunjwa.
Amen.
Huu agano ukoje? Ya kwamba yeye Nuhu ataingia na familia yake katika safina.
Amen.
Na atakuwa salama. Simama juu, sema nitakuwa salama.
Nitakuwa salama.
Rudi kwenye kitu kae, sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nitaleta gharika. Niangalie na kumaliza. Nitaleta gharika. I will bring the flood.
Yes.
Sawa? Na gharika haitamsaza hata moja.
Amen.
Lakini aliye kwenye agano langu, yeye na familia yake, wakati wengine wanadondoka na gharika, yeye atakuwa salama.
Yes. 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 Amen.
Na mimi nimekuja kutangaza, wakati wengine wanakosa biashara, wewe utakuwa na mtaji.
Amen. Yes. Yes, neighbor. Amen.
Wakati wengine wanapanga nyumba, uende ukajenge nyumba.
Amen. Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Maliza kunisomea Mwanzo 18:24.
Yeah.
Soma haraka.
Yes. Nasoma Mwanzo 18:24.
Mwanzo 7:18 mpaka 24. Soma tu niunganishe hapo nimalize.
Mwanzo 7:18 mpaka 24.
Aha.
Soma. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji.
Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, Na ile safina, niangalie.
Yes.
Maji yakapata na maji yalipopata nguvu yakazidi juu ya uso wa nchi.
nguvu,
Angalia cha ajabu.
Amen.
Ilipozidi juu ya uso wa nchi, safina badala ya kuzama kwa kuwa maji yana nguvu, safina ikaelea.
Yes. Yes. Amen.
Wataleta majaribu yoyote katika maisha yako, watakuona uko juu ya majaribu.
Yes. Amen.
Majaribu yatakaa juu yako.
Amen.
Watajitahidi kutengeneza mazingira ya uchawi katika maisha yako, walete magonjwa.
Yes.
Watakushtukia unaelea juu ya magonjwa.
Amen.
Walipoziba kwa ukuta, ukuta ukabomoka kwa kelele za shangwe.
Yes. Amen.
Sema fire.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes.
Rudi kwenye kitu kae. Endelea kusoma.
Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa.
Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, Hey! Hey!
Amen.
Amesema nini kilifunikizwa?
Milima mirefu.
Kila jaribu lako litafunikwa.
Amen.
Ukiwa ndani ya safina, kila magonjwa yanafunikwa.
Amen.
Kamata kiuno, tembea.
Amen.
Sema kila mlima juu ya maisha yangu kinafunikwa kwa kuwa niko ndani ya safina.
Kila mlima juu ya maisha yangu Kwa niko ndani ya
Uchawi unafunikwa, laana inafunikwa, umaskini unafunikwa. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kila kitu kibaya juu ya maisha yangu inafunikwa, uchawi unafunikwa, laana zinafunikwa katika jina la Yesu, inafunikwa magonjwa.
Kwa jina la Yesu. Laana zinafunikwa, umaskini unafunikwa, aibu inafunikwa, mateso inafunikwa, kwa jina la Yesu, kwa mkono wa nabii, kwa
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Yeyote aliyeroga maisha yako, natangaza mpaka Jumapili atafunikwa.
Yes. Yes. Amen.
Hey! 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 Ruka juu, sema safina mara tatu.
Safina, safina, safina.
Safina,
Mlima.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Badala, niangalie vizuri, badala ya safina kuzama wakati wa majaribu, safina ilielea.
Ndiyo.
Amen.
Wewe utaelea katikati ya uchawi wao.
Amen.
Watatupa uchawi wakijua umemaliza ndoa yako.
Yes.
Ndio watasikia unaitwa baby.
Amen.
Hivi na kamuge pokea pokea katika jina la Yesu.
I say.
Wametupa uchawi ili usifanye kazi.
Yes.
Usishike pesa.
Yes.
Ukifanya biashara idondoke.
Yes.
Watashukia umepanda ndege.
Yes.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Fire.
Wengine na waona mnapanda ndege.
Yes.
Mnakwenda kuwasalimia watoto wenu Ulaya.
Amen.
Aliyekamata kiuno akaruka juu, pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15.
Milima ikafunikwa.
21. Wakafa wote wenye mwili.
Eti walibaki.
Wakafa.
Natangaza magonjwa yafe juu yako.
Amen.
Piga kelele, sema ndani ya safina.
Ndani ya safina.
Nikisema neno moja, wewe piga kelele, sema ndani ya safina.
Amen.
Magonjwa yafe ndani yako.
Ndani ya safina.
Laana ife juu yako.
Ndani ya safina.
Uchawi usiwe na nguvu juu yako.
Ndani ya safina.
Umaskini uondoke.
Ndani ya safina.
Kansa iondoke. Kisukari kiondoke. Laana iondoke. Mateso yaondoke. Ndani ya safina ukakubalike, ukabarikiwe, ukainuke, ukajenge nyumba, ukaendeshe gari, ukaolewe, ukapate kazi, ukafanye biashara, ukatajirike, ukawainue uzao wenu, ukabarikiwe. Yeyote anayekuwinda afe kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wote wenye mwili wakafa.
Amen. Ndio. Amen.
Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili.
Wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama, Wa kufugwa.
waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama, wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi na ya roho ya uhai puani mwake kikafa.
Nimekuja kutangaza.
Amen.
Shangazi yako anaitesa maisha yako.
Amen.
Unapoingia ndani ya safina atakufa na watoto wake.
Amen.
Amen.
Sema fire.
Amen.
Ndani ya safina ni kuwekewa ulinzi.
Amen.
Ndani ya safina ni kufunguliwa biashara zako.
Amen.
Maana ya ndani ya safina ni kuvaa shela.
Amen.
Ndani ya safina ni kuendesha gari.
Amen.
Kuna watu wanatambika.
Fire.
Hivi naongea ndani ya nyumba.
Yes, neighbor.
Rusha mguu wako moja, sema fire.
Fire.
Inua mikono yako juu, rusha juu mara tatu, sema ndani ya safina.
Ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya safina.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Ndani ya safina.
Yes.
Wakati wengine wanakufa, Nuhu yuko hai.
Amen.
Safina inaelea.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Safina inafanya nini?
Inaelea.
Inaelea. Inaelea. Geukia jirani yako mwambie baharia anatuingiza ndani ya safina.
Baharia anatuingiza ndani ya safina.
Sasa niangalie. Wewe tatizo lako unakuwa na haraka na Mungu.
Ndio.
Mungu hawataki watu wenye haraka naye, wala hataki watu wenye upolepole naye. Mungu anataka watu wenye imani naye.
Amen.
Assume kwamba Nuhu akiwa na miaka 40.
Yes.
Mungu akamwambia ajenge safina.
Amen.
Na hii safina inayojengwa,
Ndio.
je, hawakuwepo mafundi seremala?
Walikuwepo.
Nuhu hakuwa fundi seremala? Hakuwa.
Yes.
Hivi najiongelesha hapo, naongea.
Unazungumza nasi nabii.
Utakuwa mfanyabiashara.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Niangalie, Nuhu hakujua kupigilia misumari.
Yes.
Lakini Mungu akamtokea.
Amen.
Akamwambia Nuhu, nataka uende ukajenge nini?
Safina.
Na utajenga kwa umbali wake, nani, futi zake.
Yes.
Urefu, upana, viumba. Maana ndani ya safina kuna viumba.
Yes.
Chumba ni sehemu ya mapumziko.
Amen.
Ndio maana watu wakiingia huko hawafi.
Amen.
Walitaka mamako afe. Imekula kwao, imekula kwao.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Look at me. Na Nuhu wa watu akiwa na miaka 40. 40. 40.
Yes.
Sawa eh?
Ndio.
Miaka mingapi?
40.
40. Akaanza kutengeneza safina. Na anatengeneza safina. Ameambiwa atengeneze safina kwa miaka 40.
Amen.
Kuna mtu bado anielewi?
Amen.
Tunaelewa nabii.
Miaka mingapi?
Miaka 40.
Miaka 40 ya umri wa Nuhu.
Yes.
Amen.
Ameelekezwa atengeneze safina kwa miaka 40.
40.
Kwa hiyo mpaka Nuhu anamaliza safina, na kazi ya safina anaifanya mwenyewe na malaika.
Ndio. Ndio.
Maana safina ilikuwa haitakiwi mahesabu mengine zaidi ya mahesabu ya Mungu. Ashumu ya kwamba Nuhu ndio angeachiwa awe na mua ndani ya safina. Waha kutoka Kigoma. Ndio Mungu amesema safina inatakiwa iwe futi 8. Na mua ni mbishi. Sema amina.
Amen.
Ataanza kusema ukusikia vizuri. Mungu alisema inatakiwa iwe futi 14 na nyongeza 2 na robo. Alafu kupindishe hivi. Kuna mtu mmoja ananiroga.
Fire.
Nimekuja kuondoa watu wabaya kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kusikia.
Amen.
Angalia mwanaume anapambana kujenga, ana watoto wangapi?
Watatu.
Watatu na mke wake. Lakini kwa miaka 40 mtu hafanyi kazi kwa sababu ameisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Niangalie vizuri. Na anafanya hivi kwa ajili ya kuhifadhi uzao. Una kaka zako, una mama yako, una baba yako, una watoto wa dada zako, una watoto wako.
Yes. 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 Yes.
Ni wewe ndio utakayewahifadhi katika jina.
Amen.
Usikwepe gharama. Mgeukie jirani yako mwambie acha kukwepa gharama.
Acha kukwepa gharama.
Wengi mnakwepa gharama kuingia kwenye hatima. Haya. Nuhu.
Ndio.
Hebu angalia mbele. Nuhu, sema mimi nakusikia.
Amen.
Anatengeneza safina kwa miaka mingapi?
40.
Miaka 40 kuongeza 40 ni miaka mingapi?
80.
80. Sema amen.
Amen.
Miaka mingapi?
80.
80. Angalia mahesabu hayo. Miaka 80. Alafu mzee ashume ya kwamba safina iliyotengenezwa kwa miaka 40.
Yes.
Mzee anakuja kuitumia kwa siku 40. Hivi kuna mtu ni chizu ndani. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Ina Mungu anataka ujazike katika imani.
Amen.
Siku 1000 ni kama siku moja kwa Mungu.
Amen.
Hayo mateso yako yote ni kama pumzi moja, hata Mungu hajapumua.
Amen.
Unapokea muujiza wako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo miaka 80 ya umri wa Nuhu aliyotaabikia miaka 40 ya safina, miaka 40 nyingine akiwa anampenda Mungu na kumtumikia.
Amen.
Na akaonekana kama mtu wa haki. Anatengeneza safina inakuja kutumika kwa siku ngapi?
40.
40. Kwa hiyo mzee anaumia, watu wanamtukana, watu wanamdharau, lakini ndani ya siku 40 ililipisha miaka 120 za Nuhu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pengine umri wake ulikuwa ni wa kuishia miaka 80 tu.
Yes.
Lakini kwa kuwa ametengeneza safina, Biblia inaniambia mara ya mwisho ya kwamba baada ya siku 40 kuisha,
Ndio.
Yes.
Nuhu aliishi miaka 140 bila kulima, bila kupanda, bila kufanya biashara.
Amen. Amen.
Maana mbingu ilimuhudumia.
Amen.
Unapomtii Mungu mbingu itakuhudumia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes, sniper.
Angalia.
Amen.
Ndani ya safina
Ndio.
hakukuwa na njaa.
Yes.
Kwa wakati wengi wanalala njaa, Nuhu na watoto wake walikuwa na afya.
Ndio. Amen.
Wakati wengine ni wagonjwa nje, Nuhu na mke wake walikuwa wanaitana bibi ndani ya safina.
Yes. Amen.
Ndani ya safina alikuwepo nani? Alikuwepo nyoka.
Amen.
Yes.
Nyoka akaagi na mnyama mwingine yote.
Amen.
Haya, ndani ya safina alikuwepo nani?
Simba.
Alikuwepo simba. Alikuwepo kiboko.
Yes.
Kiboko kazi yake ni kuishi ndani ya maji. Lakini safari hii kiboko alikimbia akajificha ndani ya safina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kama vile nyoka alivyosikia sauti ya Nuhu.
Yes.
Na nyoka hakumuuma kitu chochote au mtu yoyote.
Yes.
Ugonjwa wako utasikia sauti yako.
Amen.
Aliyesema mimi na hiyo kansa anasikia sauti yako.
Amen.
Piga kelele, sema ndani ya safina mara tatu.
Ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya
Rudi kwenye kitu, kae kidogo namaliza.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Na Nuhu akiwa ndani ya safina, malaika wakafungua koki za mbingu, na wale waliokuwa wanamcheka wanamuona Nuhu ni mjinga. Biblia inasema na watu wanaopita kwenye njia hii wajapoonekana wajinga, lakini hawatapotea.
Amen.
Wanaopita kwenye njia ambayo ni Kristo.
Yes.
Wengine wenu hamjui kumdhirisha Kristo. Hamjui. Mnayumbishwa yumbishwa tu. Eti kisa unauwe mwanaume. Mwanaume mwenyewe anakutesa kama nini? Anakuzuia kwenda kwenye ibada. Unajua mimi sitaki mambo ya kilokole kilokole. Asiyependa mambo ya kilokole hapendi Mungu. Mungu akataliwi.
Amen.
Unasikia eti mister. Kuna mister duniani?
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Mister amenikataza nisiende kwenye maombi.
Amen.
Mister. Yaani huyo mister hakuruhusu kwenda Kariakoo. Hakuruhusu kwenda kwa anakuruhusu kwenda kwa shosho zako. Alafu anakukataza kuja kwenye ibada. Hebu simama juu, mshike jina lako bega, mwambie wewe ni zuzu nini? Sema Mwambie acha uzuzu.
wewe ni zuzu nini? Acha uzuzu.
Rudi kwenye kiti ukae.
Amen.
Piga kelele, sema ndani ya safina.
Ndani ya safina.
Eti misa anakuzuia kwenda kwenye ibada. Misa huyo misa anayekuzuia kwenda kwa Mungu sio wa kwako.
Amen.
Ukiharibikiwa leo, mwenye uwezo wa kukukumbatia ni Mungu.
Yes.
Na Mungu hakukumbatii tu wakati umeharibikiwa. Wengine kwa nini mnachelewa kupata miujiza yenu? Mnamtafuta Mungu wakati mkiwa na shida.
Amen.
Na mnakuta foleni imejaa. Hebu mshike jina lako moyo hivi, mwambie unapumua au umeondoka. Sema mimi.
Unapumua au unaondoka.
Waswahili walishasema, niangalie na kumaliza. Waswahili walishasema hivi: create a friendship. Jenga urafiki kati yangu mimi na wewe, ili siku nikipandishwa usihangaike kutafuta appointment ya kuja kuniona.
Amen.
Bali kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, utahitajika kuja kuniona bila appointment.
yes, Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie jenga urafiki na Mungu.
Jenga urafiki na Mungu.
Wewe ongea naye mwambie sijavaa nguo yako, ongea na mimi, acha hizo.
Sijavaa nguo yako, ongea na mimi.
Mwambie jenga urafiki na Mungu.
Jenga urafiki na Mungu.
Mwambie fanya ibada na Mungu.
Fanya ibada na Mungu.
Mwambie imba kwa Mungu.
Imba kwa Mungu.
Fanya ibada.
Fanya ibada.
Toa sana.
Toa sana.
Ili ikitokea.
Ili ikitokea.
La kutokea.
La kutokea.
Usianze kumtafuta.
Usiache kumtafuta.
Atakutafuta wewe.
Atakutafuta wewe.
Atakusaidia.
Na atakusaidia. Amen. Amen.
Makofi yenyewe mnapiga tu ili nimalize. Na mimi nawaahidi, kwa hiyo makofi hata kutabiri sitabiri. Sema hivi, naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Hallelujah.
Amen.
You have to create the relationship between you and God. So, Biblia inasema nijapopita chini uvuli wa mauti, gongo na fimbo yake vinanifariji. Alafu anaandaa meza, sio meza kwenye kificho chumbani, anaandaa penye uwazi.
Yes.
Tena andai tu, anaandaa machoni pa watesi.
Amen.
Alimwandalia Nuhu meza.
Yes.
Nisikilize, wale watu wakaenda. Kuna wimbo moja tulikuwa tunaimbaga, sijui ni kwaya gani ile, ilikuwa inasema habari za safina ya Nuhu. Sijui ni Ulyankuru huko. Enzi hizo sisi wahenga. Sema amina.
Ulyankuru mapigano.
Ni mapigano.
Yes.
Ile mvua ilipoisha nyesha.
Barabara ya 10 akina Abona wale.
Akina Abona ndio. Ule wimbo sijui siku hizi uko wapi. Hashaga na hizi tutapita katikati yao hizi. Zile ndio zilikuwa ni nyimbo. Sema amina.
Amen.
Hivi huyu mama ananiroga hivi naongea hapa mbele. Piga kile, sema ndani ya safina.
Ndani ya safina.
Mimi nataka uwe na afya.
Amen.
Wanaroga, mimi nataka uwe na kazi.
Amen.
Mimi nataka uwe na uchumi.
Amen.
Aliyesema mimi napokea mara saba katika jina la Yesu.
Amen.
Kaa kidogo nimalize. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na wale watu wakaenda. Mvua ilipoanza wakaona ni mchezo. Wakaendelea kuona Nuhu alikuwa ni mjinga. Maana Nuhu anapotengeneza safina kwa miaka 40, ashumu watoto walikuwa nakula nini? Ikifika kwenye hatima ya familia yako, kubali kupambana.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie maisha mazuri yanapambaniwa.
Maisha mazuri yanapambaniwa.
Wengine mko tu kupaka tu wanja. Mimi nataka niolewe. Unaolewa na mwanaume anatoka wapi? Lazima upambanie mwanaume akukuoa.
Amen.
Unaona sasa mtaka kunielewa? Kama mume wako amezuiliwa na shangazi yako kwenye madhabahu, unadhani anakuja kwa wanja? Utapaka wanja na mume akifika kwako anaona kama bikidude. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wewe badilisha mwendo, tembea, si mwendo gani, si my slay queen, sijui unaenda si mtu, yani hakuna anayekuona. Mwanaume akikuona hivi anaona akakazee nako kanaringa. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Hiyo roho nitaiondoa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie mpambanie mamako na ndugu zako.
Mpambanie mama yako na ndugu zako.
Sema amen.
Amen.
Na Nuhu wakaenda wakagonga. Nuhu akafungua dirisha kidogo kwa mbali akawaambia, ndugu zangu, mimi nawapenda. Na Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki. Mwenye haki agombanaki na majirani.
Yes.
Mwenye haki anatafuta suluhu kwa majirani.
Yes.
Huwezi ukakaa na majirani wema wote. Majirani wengi ni maugoro, sema amina.
Amen.
Lakini wewe usikubali kuwa ugoro kama wao. Tumia akili. Tatizo lenu kwa nini mnagombanaga na majirani? Ni baada ya kushibana umbea. Wewe umepeleka umbea, wewe umepeleka, lazima mgombane. Sema amina.
Amen.
Lakini jirani akiwa anakusema na wewe hauna muda wa kumsema, ila umchukii, lakini hauna muda wa kuongea naye. Ila ukifika habari yako, habari ya kama kuna tukio unashiriki kwa moyo safi, utaona tu wanakuacha. Sema.
Amen.
Tatizo wewe unapenda kujitetea. Yesu mwenyewe alimsema si ni wewe ambaye hata hapa leo hauna nauli ya kurudi nyumbani, wewe mshenzi ni nisema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Oh, sasa wananisema mimi nitahama hii nyumba, nitahama, hauna hela, unaenda wapi? Yaani wanasema nikiamka asubuhi nakuta anasengenya. Wewe masikio yako uache kuangalia TV, unaenda kusikiliza wanakusengenya. Wewe mjinga nini? Sema amina.
Amen.
Nisikilize, wale watu wakamwendea Nuhu. Nuhu aliwajibu nini? Nuhu aliwaambia, ndugu zangu, mimi nawapenda, sijawahi kuwa na ugomvi na ninyi, lakini safina mimi niliijenga, ila mimi sikuifunga. Ufunguo anao Mungu. Na yule jirani mwingine akasema, Nuhu, kumbuka siku unajenga safina, wengine walikuwa nakusema, nilikujaga nikakwambia. Nuhu akamwambia, hukunisaidia. Sema amina.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mwingine anasema, Nuhu, mimi nilikuletaga uji na viazi. Akasema, asante, viazi na uji nilikunywa, lakini ufunguo anao mzee. Ndio milango maadui zako wafungiwe nje.
Amen.
Anayekuroga atakuwa nje ya maisha yako.
Amen.
Anayekutambikia atakuwa nje ya maisha yako.
Amen.
Anayekulani atakuwa nje ya maisha yako.
Amen.
Hey! Sema ndani ya safina mara tatu.
Ndani ya safina,
Ndani ya safina, ndani ya safina.
Sema fire.
Fire.
Am I communicating with somebody?
Yes,
the
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
Amen.
na watoto wake.
Amen.
Jitahidi sana kwenye maisha yako, ujihadhari na kitu anaitwa kunguru. Nini?
Kunguru.
Kunguru.
Amen.
Kunguru ni mnyama mwenye kiherehere. Wakati Nuhu, Mungu amemwambia Nuhu, angalia maji yameanza kupungua, nataka sasa nikutoe uende ukaanze uzao, maana nimefyekelea kila kitu. Mungu, Nuhu alitaka kumtuma njiwa. Piga kelele, sema njiwa.
Amen.
Na ukiona alama ya Roho Mtakatifu ni alama ya njiwa.
Amen.
Piga kelele, sema kuanzia leo nitakuwa njiwa.
Kuanzia leo nitakuwa njiwa.
Sema amen.
Amen.
Na Nuhu alipofungulia tu tap, kunguru akawa wa kwanza kutokea. Kuna watu wengine mna viherehere. Kunguru alidhani maji yameisha. Hivi niendelee kidogo au niache?
Endelea.
Kunguru likaenda huko likashindwa, lilisumbuka likashindwa sehemu ya kutua. Likarudi. Likakuta mlango umefungwa. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kwenye madhabahu ya Mungu usije ukawa kunguru. Geukia jirani kumwambia usiwe kunguru.
Usiwe kunguru.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kuna baadhi ni kunguru kwenye madhabahu. Una kiherehere tu ya kutoka. Uende hapa, utoke hapa, uende hapa. No. Mungu afanya kazi na makunguru. Mungu anafanya kazi na tai.
Amen.
Pokea roho ya utai katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Na Nuhu alipokwisha kutoka ndani ya safina,
Yes.
ilibidi Nuhu atoe dhabihu kwa ajili ya safina.
Amen.
Na akasema, wakati wote dhambi za watu zipofika mbinguni, mimi na uzao wangu nisije nikaangamia. Na akachukua sadaka ya kila aina kizuri, akakiinua mbele za Bwana.
Yes.
Nisikilize, Bwana alipopokea sadaka ya Nuhu kwenye Mwanzo 8 mstari wa 20, Bwana akasema hivi ya kwamba Nuhu, nimefurahi umetoa sadaka. Mimi sikukwambia utoe sadaka wala ujenge madhabahu, nilikwambia utoke kwenye safina.
Yes.
Lakini Nuhu alijua hakuna chenye uhai kinachoanza bila madhabahu wala bila sadaka.
Amen.
Naona unaenda kuanza upya ndani ya safina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na Mungu akamwambia Nuhu, sasa Nuhu,
Ndio. Yes.
wewe toka. Nuhu akajua mzee ananiwekea, Waingereza wanasema trap. Trap ni mtego. Sema amen.
Amen.
Nuhu alipokwisha kutoa sadaka, Mungu akapokea sadaka ambayo hakumwagiza Nuhu.
Amen.
Angalia Mungu anasemaje. Mungu anasema kwamba Nuhu, Nimepokea sadaka na kwa hiyo nimegairi.
Yes.
Sitawaangamiza wanadamu Kumbe Nuhu asingejenga madhabahu na kutoa sadaka.
tena. Yes.
Maangamizi yalikuwa yanakuja.
Amen.
Lakini Nuhu alijua ili Mungu aweze akaachilia hichi kitu, lazima madhabahu iwepo, lazima sadaka iwepo.
Amen.
Alafu mwanzo mpya unaenda kuanzia.
Amen.
Nuhu baada ya kutoka kwenye safina aliishi tena miaka zingine 40.
Yes.
Alikuwa ni mzee wa kula bata.
Amen.
Unajua Nuhu sasa alibaki anavaa raba kama mimi, sema amina.
Amen.
Jioni kama Nuhu anatembea tu, wengine wote wanateseka, Nuhu mzee wa watu, kwa sababu amehifadhiwa. Nataka Mungu akuhifadhi.
Amen.
Mikono yako juu, inuka juu, sema nataka nihifadhiwe ndani ya safina.
Nataka nihifadhiwe ndani ya safina.
Na neema ya mbingu itakuwa juu yangu katika jina la Yesu.
Na neema ya mbingu itakuwa juu yangu katika jina la Yesu.
Ongea tena kwa sauti, sema Baba atabadilisha historia yangu.
Baba atabadilisha historia yangu Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Niangalie, ninapokuingiza ndani ya safina.
Yes.
Na kuingiza ndani ya biashara.
Amen.
Nimesema hivi, nimesema ninapokuingiza ndani ya safina na kuingiza ndani ya ndoa.
Amen.
Maana ya safina ni ndoa.
Amen.
Maana ya safina ni nyumba.
Amen.
Maana ya safina ni kazi.
Amen.
Maana ya safina ni biashara. Maana ya safina ni uchumi.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Maana ya safina ni ulinzi, ni agano.